Mpendelevu wa channel ya kwetu ya The JoFa Media, leo tumekuandalia habari toka huko Fizi ambako mchina mmoja apelekwa na maji ya mto Kimbi huko Tulonge, kijiji kiliopo ndani ya groupment ya Wabungwe wa sekta ya Nganja tarafani Fizi, Kivu Kusini, mashariki mwa DR Congo. Mechi hii ya 24 mwaka 2023 majira ya saa 10 asubuhi, wakati alikuwa kwenye shughuli zake za uchimbaji madini, ndipo maji ya mto huo uliteremka naye. Habari hii imekamilishwa na mratibu wa shirika la raia tarafani Fizi, Bwana Jean-Jacques Abungulu.
Mida ya saa 10 ya siku ya tano, maana ilikuwa ni tariki 24 tayari. Yeye yule mchina alikuwa akiendesha kazi zake za uchimbaji madini, alikuwa ndani ya chombo ambao wanakwenda kuita drag ni anje. Sasa wakati alikuwa akitengeneza mambo na mtoni ilikuwa na yala, sasa ameweza kuponyoka kwenye hiyo chombo ambacho alikuwa akikitumikisha na akajitumbukiza ndani ya maji na akaweza kubebwa na maji. Fasi wanaita Tulonge mu groupement Babungwe Site iko mu sektere ya Nganja tarafani Fizi. Jitihada za kutafuta zimeendeshwa mpaka saa hii ambako na kwenda kukuambia message hii, vraiment jitihada za kutafuta mwili wa ule mchina mpaka saa hii zinarambulia zero. Donc mwili haijaonekana mpaka sasa hivi. China alikuwa, unajua kule wanakwenda kujitegemea ile mashine ambayo wanakwenda kutengeneza nayo. Sasa kulikuwa mvua kali ambayo imekwenda kunyesha, na wakati yeye alikuwa yuko ndani ya gari na akaweza kujikuta kama maji yanakuwa mengi. Sasa ameweza kuogopa, akatafuta namna gani anaweza kujisoveme, haikuwezekana. Sasa ile kuogopa na ndio ilisababisha ile yeye kuanguka na kuweza kubebwa na maji ambayo ilikuwa na kasi.
Mratibu huyo amewaalika wachimba madini pamoja na makampuni mbalimbali kuwa makini katika kipindi hiki cha mvua, huku akisema ya kwamba visa vya watu kufariki viendelewa kuripotiwa siku hadi siku.
Tunakuwa na kipindi kigumu, ni kipindi kwanza cha mvua na udongo unakuwa wenye kuregea, kwanza kwa wale ambao wanakwenda kuchimba kwa sehemu za milimani. Donc ni kufanya tahadhari sana kuevite ile kuingia mu migodi ambayo kuna sehemu mingi utakiwa kutana kama vraiment udongo hauko protege na mabulema zinakuwa mara kwa mara, na wakati bulema zinafanyika na watu wako ndani wanakwenda kupoteza. Vile vile wale ambao wanakwenda kutumikisha sehemu ambazo maji yanakwenda kushuka ni mambo ya kuepuka sana, parce que periode ni periode ya mvua, na saa zote mvua inaweza kunyesha na mtoni na jaa, na wakati maji yanaingia kwa wingi na watu wanakutaniwa mule ndani ya shimo. Donc na sio madhara ya kwanza, tuisha registre za mingi, na ile yote inatokana na kutokuetidie masinye za wakati, na ndio maana tunawaambia vraiment waetidie majira mbele ya kuweza kufanya activity yote mzile sehemu.
Bwana Waachwa Male Jerome, mkuu wa kijiji cha Tulonge, naye amesema kwamba mchina huyo alikuwa akifanya kazi katika shirika la uchimbaji madini ya CZM Mining, ndipo alienda kupatwa na balaa hiyo. Kumbuka kwamba tukio hilo ni la kwanza kuripotiwa kwa Wachina wanaofanya kazi katika eneo mbalimbali ndani ya tarafani Fizi, mashariki mwa DR Congo. Mwaminifu wa kwetu ni machache ambayo tulikuandalia siku ya leo. Banza Alain Tarsis la kwangu jina, takualika kushare na kulike channel ya kwetu ukiandika kwenye ukurasa wako wa YouTube The JoFa Media ili uendelee kuhabarika siku hadi siku.